إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَن يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَن يَشَاءُ ۚ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا.
Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na kitu, lakini yeye husamehe yasiyokuwa hayo kwa amtakaye. Na anayemshirikisha Mwenyezi Mungu basi huyo amepotea upotovu wa mbali.
إِن يَدْعُونَ مِن دُونِهِ إِلَّا إِنَاثًا وَإِن يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَّرِيدًا.
Wao hawaombi badala yake yeye ila wanawake, wala hawamuombi ila sheitani aliasi.
لَعَنَهُ اللَّهُ وَقَالَ لَأَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَّفْرُوضًا.
Mwenyezi Mungu amemlaani, naye shetani alisema, kwa yakini nitawachukua sehemu maalum katika waja wako.
وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ ۚ وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا.
Na hakika nitawapoteza, na nitawatia matamanio, na nitawaamrisha, basi watakata masikio ya wanyama, na nitawaamrisha, basi watabadili aliyoumba Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumfanya shetani kuwa ni mlinzi wake badala ya Mwenyezi Mungu, basi huyo amehasiri hasara ya dhahir.
يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا.
Anawaahidi na anawatia tamaa, na shetani hawaahidi ila udanganyifu.
أُولَٰئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا.
Hao makao yao ni Jahannam, na wala hawapati makimbilio kutoka humo.
وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا ۖ وَعْدَ اللَّهِ حَقًّا ۚ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا.
Na wale walioamini na wakatenda mema, tutawaingiza katika bustani zipitazo mito kati yake. Watadumu humo milele, ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyo kweli. Na nani mkweli zaidi kwa usemi kuliko Mwenyezi Mungu?
لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ ۗ مَن يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ وَلَا يَجِدْ لَهُ مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا.
Si kwa matamanio yenu wala matamanio ya watu wa kitabu. Anayefanya ubaya atalipwa kwalo, wala hatajipatia mlinzi wala wa kumnusuru isipokuwa Mwenyezi Mungu.
وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَىٰ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا.
Na anayefanya mema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi hao wataingia peponi wala hawatadhulumiwa hata kadiri ya tundu ya kokwa ya tende.
وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا.
Na nani aliye bora kwa dini kuliko yule aliyeusilimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu, naye akawa mwema na anafuata mila ya Ibrahimu mwongofu? Na Mwenyezi Mungu alimfanya Ibrahim kuwa ni rafiki mwendani.
وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُّحِيطًا.
Ni vya Mwenyezi Mungu tu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo duniani. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuvizunguka vitu vyote.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hakika mwisho huu wa kuumiza ni wao hao vile vile. Kwani hao ni maadui wa Uislamu. Mfano wake ni mfano wa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakika kila dhambi yaweza kughufiriwa ila kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwabudu mwinginewe asiyekuwa yeye na kumpinga mtume katika haki. Nishani ya Mwenyezi Mungu kusamehe madhambi ila dhambi ya kumshirikisha yeye katika ibada. Kwa jinginelo lisilokuwa hili, yeye humsamehe amtakaye. Anayemshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada na kumtegemea, basi huyo ameipotea haki na amekuwa mbali nayo mno, kwani mtu huyo ameifisidi akili yake na nafsi yake pia. Katika upotovu ulio wazi kabisa ambao uko mbali na haki ni ule wa mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyo anaabudu kitu ambacho hakisikii wala hakioni, hakidhuru wala hakinafiishi. Na huita hiyo miungu yake kwa majina ya kike kama Lata na Uzza na Manata na mengineyo ya majina ya kike. Yeye hakika kwa hivyo anamwabudu shetani. Na Mwenyezi Mungu mtukufu amekwisha mfukuza huyu shetani kutokana na kivuli cha rehema yake, na amemjalia awe katika njia ya upotovu. Na shetani ameapa na amejichukulia ahadi mwenyewe kuwa atachota miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu mtukufu idadi maalum, awapumbaze kwa upotovu wake na awatie wasiwasi wa shari yake. Hakika kiapo chake shetani ni kuwa atawapoteza wale anawapumbaza kwa kuwatenga mbali na haki na kuchochea pumbao lao na matamanio yao mpaka wakawa wamepotea wanatangatanga katika mawazo na tamaa za uongo. Wakishakuwa katika kuzainiwa huku na tamaa hizo chini ya utawala wake sheitani, tena huwatokomeza kwenye mambo yasiyoingia akilini na huwapelekea hao wafikiri kufanya hayo ni ibada, na ilhali hayo yote ni mawazo ya uongo tu. Basi huwatia wasiwasi wakatenda mambo kama kwa mfano huwakata masikio baadhi ya ngamia wao, wageuze hulka aliyoiumba Mwenyezi Mungu, wakafanya kuwa ngamia aliyekatwa masikio yake hachinjwi, wala hafanyishwi kazi, wala hazuiliwi kwenda machungani atakavyo. Yote haya ni kwa amri yake sheitani kuwa zaini. Tena huwatia wasiwasi mpaka wakaona kuwa hayo ni katika dini. Na hakika wao inakuwa wanamfuata yeye sheitani na wanamfanya yeye ndiye wa kuwanusuru na ndiye wa kumfuata badala ya Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumfanya sheitani ndiye msaidizi wake wa kumfuata, Basi amehasir hasara kubwa iliyo wazi, kwani hapo anakuwa amepotea njia ya haki na ameipumbaza akili yake, na utampata ufisadi duniani na adhabu akhera. Shetani huwapambia shari wakaiona nzuri na huwaahidi manufaa watayopata pindi wakitenda kitendo fulani, na huwatia katika nafsi zao matumaini ya kuyatumai. Na hapana lolote analowaahidi na analowapambia ila ni udanganyifu mtupu. Hakika hao waliozipoteza akili zao na wakafuata wasiwasi shetani anaowatia katika nafsi zao, mwisho wao ni kuendea jahannam, wala hawatapata njia ya kutoka huko. Huu ndio mwisho wa wafuasi wa sheitani. Ama mwisho wa wafuasi wa Mwenyezi Mungu ni mzuri. Wao ndio waliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakatenda mema, wala hawazugwi na mawazo ya uongo. Hakika siku ya kiyama Mwenyezi Mungu mtukufu atawatia katika mabustani yapitayo mito kati yake chini ya vivuli. Na hayo ni makubwa mno kuliko bustani hizi za duniani. Na hayo ni yakini, kwani ahadi hizo ni ahadi za Mwenyezi Mungu, na ahadi zake haziwi ila ni hakika isiyogeuka, wala haina udanganyifu. Yeye ni mmiliki wa kila kitu, wala haiwezi kufikirika kuwa yupo yeyote yule aliyemkweli wa neno lake na ahadi yake kuliko Mwenyezi Mungu. Malipo siyo ayatamanio mtu na kuyaota bila ya vitendo vyema vizavyo matunda. Malipo siyo miatamanio nyinyi Waislamu, wala siyo wayatamaniayo na kuyaota Ahlul Kitab, watu wa Biblia, Mayahudi na Wakristo. Bali malipo na kuepukana na adhabu ni kwa imani na vitendo vyema. Atendaye maovu atalipwa kwa vitendo vyake, wala hampati mlinzi wala wa kumnusuru ila Mwenyezi Mungu. Watendao mema kwa kadiri ya uwezo wao, nao wanamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wataingia kwenye pepo ya neema, wala hawatapunguziwa hata chembe. Na hapana hitilafu baina ya malipo ya mwanamume na ya mwanamke, kwani mwanamke naye ana wajibu wake, malipo ya vitendo vyema na adhabu kwa vitendo vibaya. Msingi wa vitendo vyema ni itikadi iliyo sawa, na bora ya dini ni kumtakasia nia Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukawa uso wako na akili yako na nafsi yako yote haitaki kitu isipokuwa kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hivyo basi, ndiyo fahamu zako zitanyoka sawa kufahamu ujumbe wa mtume, na ndo utaweza kushika daima vitendo vilivyo bora na ukamfuata baba wa manabii Ibrahim alayhisalam. Kwani dini yake Ibrahim ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu na ndiyo dini inayoelekeza kutaka haki daima. Na kwa Ibrahim ndiyo umekutana umoja wa dini kwa Waislamu na Mayahudi na Wakristo. Basi ifuateni njia yake. Mwenyezi Mungu hakika amemkirimu Ibrahim akamwita rafiki mwendani. Hakika wa kumtakasia nia ni Mwenyezi Mungu, na ndiyo kwake yeye inapasa usalimishe uso wako, yani umwelekee na umnyenyekee. Huko ndiko kumsafia nia Mwenyezi Mungu aliyeumba ulimwengu wote, na ndiye mwenye kumiliki vitu vyote viliomo mbinguni na duniani, nyota, sayari, jua, mwezi, milima, mabonde, majangwa, mashamba na kadhalika ni vya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye mwenye kubainikiwa na kila kitu, mwenye kujua kwa ujuzi mkamilifu wa kuvizunguka vitu vyote avitendavyo mwanadamu. Na yeye atamlipa kheri akitenda kheri na shari akitenda shari.